Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu apinde ambapo tunaweka katika channel yetu kabisa Rich Sports. Ila kama ni mara kabisa Rich Sports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usaidie kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika inazidi sana kujizolea umaarufu mara 28. Hapa nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, nazungumzia Yanga. Habari ambayo imetufikia hapa studio ni nzito kweli kweli kuhusu swala zima la Gael Bigirimana kumkosa katika klabu ya mabingwa hapa barani Afrika. Nazungumzia Yanga, mabingwa wa nchi ambayo inaongozwa na rais, namzungumzia Engineer Hersi. Sasa tumeshakwisha kumkosa tena Gael Bigirimana bwana, ni jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua labda issue imekaaje. Mimi nimekuja hapa kuja kukupa habari ambayo ni ukweli takriban 100%. Nadhani mnakumbuka issue kubwa ya mchezo uliopita wa klabu bingwa barani Afrika ambayo ilikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Alhilal ya kule Sudan. Walicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo goli lilikuwa 1-1, kwa Yanga ni 1, lakini pia kwa Alhilal nao ni 1, kwa sababu ndivyo ambavyo Mayele akafunga goli moja, lakini pia goli la Mayele lingine likakataliwa, jambo ambalo limezua gumzo. Of course refa lilikataa, likawa limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje, na tarehe 16 mwezi wa 10 ndivyo ambavyo inazidi sana kuyoyoma. Na nikiangalia hapa majira yangu hapa studioni leo ni tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022, basi tumebakiwa na siku chache kabisa kutamatisha mchezo huo kati ya Alhilal dhidi ya Yanga. Utakuwa ni mchezo wa marudiano, utakuwa uko kwao kwa watu wa Alhilal. Na wengi wametamani kujua labda siri ya kocha wa upande wa Yanga imekaaje, labda wana lipi la kukaa chini na kuzungumza na wachezaji wao kuelekea katika mchezo huu wa marudiano. Nategemea kwamba Yanga washinde kwa kishindo kikali, ili mradi mambo yazidi kupamba moto na kukutana na watu wengine na kupangiwa vikosi vingine kuhakikisha kwamba wanakaa down level. Yanga walifanya vizuri kwelikweli katika mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni mchezo kati ya Zalan FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walikuwa kama ugenini, lakini pia upande wa Zalan walikuwa upande kama wa nyumbani, ambapo goli la kwanza lilikuwa magoli 4 kwa Yanga, lakini pia magoli kwa upande wa Zalan kwa goli 0. Kwa mechi marudiano ambayo ilikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Zalan FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga ilikuwa na goli 5 huku Zalan ilikuwa na goli 0. So wakawa na magoli 9, walizua gumzo na maswali mengi, lakini pia walifurahi the way ilivyokaa. Sasa bana, habari imetufikia hapa studio, bana Gael Bigirimana ametemwa tena, ametemwa, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua labda historia ya Gael Bigirimana imekaaje na issue imekaaje. Mimi na kukusogezea tu hapo kwa kukupa stories ambayo yenye ukweli takribani 100%. Jina la kiungo wa kimataifa ni wa Burundi. Of course ni kiungo alichezea timu ya taifa kule Burundi, aliwahi kuchezea Newcastle United ya England. Gael Bigirimana mwenye umri wa miaka 28 linazidi kuwa gumzo nchini na wengi wanalihusisha kwamba mbioni kipindi hicho sasa kwenda kusajiliwa katika timu ya mabingwa barani Afrika pale zungumzia Yanga Sports Club. Gael Bigirimana amezaliwa tarehe 22 Oktoba mwezi wa 10 hapa mwaka 1993 Bujumbura, Burundi. Yani huyu ni Mburundi kabisa. Baba ni Mrundi na mama ni Mnyarwanda, lakini ana uraia pacha kwa maana amewahi kuichezea timu ya taifa ya England ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 20 U20 kabla ya 2015 Kuamua kuanza kuitumikia timu yake ya taifa ya Burundi ambako ndio asili yake. Huyu ndio Gael Bigirimana. Gael Bigirimana alianza kucheza professional 2011 akiwa anachezea klabu ya Coventry City na mwaka mmoja baadaye akasajiliwa na Newcastle United, ila akuwa akipata nafasi ya kucheza sana na kujikuta akiishia kutolewa kwa mkopo katika vilabu vya Rangers, Coventry City kabla ya mwaka 2016 kurudi jumla Coventry na kukaa mwaka mmoja tu. Maisha ya soka Bigirimana yakawa ya kudumu na vilabu kwa muda mfupi, kwani alijiunga na klabu ya Montley Well ya mwaka 2017 na mwaka 2019 akaondoka na kujiunga na Hillbane aliyoishia kucheza game moja pekee 2019 mpaka mwaka 2020. Akajiunga na Sol Mole akucheza mechi hata moja na kisha kujiunga na Clinton Lan ya mwaka 2020. Sasa Gael Bigirimana anahusishwa kipindi hicho kujiunga na timu ya mabingwa barani Afrika anayezungumzia Yanga, japo viongozi wa Yanga hajaweka wazi kipindi hicho. Sasa hicho ambayo nakupa story yake ambayo imekaaje, wala kudokeza chochote kuhusiana na taarifa hiyo, ila zinazidi kuenea kwa kasi sana kuzingatia Yanga wametangaza kuwa watamsajili. Sasa kipindi hicho kuwa ndo watamsajili katika dirisha ili dirisha la usajili. Sasa Yanga kipindi hicho limtambulisha wachezaji wale kama Lazarus Kambore na wa Zambia, lakini Bernard Morrison wa Ghana. Sasa Kambore bwana hayupo, kana Aziz Ki kutoka Burkina Faso, utambulisho wake ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuendelea. Kama ni kweli usajili wa Bigirimana kwenda Yanga, sasa kipindi hicho ikabidi aingie katika timu ya mabingwa barani Afrika. Ndio hivyo ambavyo akajiunga na timu hiyo, na figisu zikawa nyingi sana, na watu wametamani kujua labda asili imekaaje, na watu wametamani kujua mambo yamekaaje. Kumbuka swali jingine la kujiuliza ni kwamba kwa profile ya Bigirimana ya kusajiliwa au kuwahi kucheza katika timu ya Newcastle United ya ligi kuu ya England, anawezaje kukosa timu ya madaraja hata ya chini ya Ulaya? Na ukiamua kujiunga na kaamua kujiunga na Yanga, of course Gael Bigirimana na profile kubwa sana, na wengi wametamani kujua labda asili yake imekaaje katika matamanio ya kuokaa mambo yanavyozidi kwenda. Sasa Gael Bigirimana angeishi, watu wakawa wanamshauri sasa Gael Bigirimana angeishi na kukulia Afrika, tungeweza sema maisha ya Ulaya yamemshinda, kama iliwahi kutokea kwa wachezaji kadhaa wa Kitanzania waliowahi kwenda Ulaya na kushindwa maisha ya nje ya uwanja. JSM katoa, of course alitoa dau nono kweli kweli na kumshawishi Gael Bigirimana arudi Afrika. Hayo yote ni maswali juu ya uwezo wake, ila kwa uchumi wa vilabu na ligi yetu sidhani kama ofa nono ndio imemlea Bigirimana Tanzania, ila anaweza kuwa kiwango kimeshuka au ameandamwa na majeruhi ya mara kwa mara. Tusubiri wananchi wamalize. Bana, ndivyo ambavyo kipindi hicho Gael Bigirimana anakujiunga katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Of course Gael Bigirimana ni mchezaji kutoka katika timu ya taifa ya Burundi ambapo amezaliwa mwaka 1993 tarehe 22 mwezi wa 10, lakini pia anajiunga moja kwa moja na kocha yake msaidizi upande wa Yanga, hapa namzungumzia Kenzo. Wote hawa ni ndugu, ni ndugu wa moja kabisa. Sasa habari imetufikia hapa studio ambayo ni nzuri kweli kweli. Bwana Gael atunaye tena katika klabu ya Yanga ambaye amezaliwa mwaka 1935. Kila mtu anatamani kujua labda issue yake imekaaje, labda kuna matatizo yote yaliyotokea ni mara baada ya kuto kuonekana kufunga magoli kwa muda mrefu kweli kweli, na ili swali likali limezua gumzo. Kumbuka ni Burundian footballer who play as a midfield from Clinton and the Burundi Nation. Kipindi hicho sasa alikuwa ni Clinton and the Burundi Nation, kwa maana timu yake taifa na hiyo timu nyingine. Sasa Gael Bigirimana ndivyo ambavyo mambo yamekuwa kwake magumu, by the way. Ndio hivyo, ameshakwisha kupigwa chini katika klabu ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Yanga ambaye amezaliwa mwaka 1935, huku anaongozwa na rais mwenye akili nyingi na upeo mkubwa. Hapa namzungumzia Engineer Hersi ama CEO wake Chief Executive, namzungumzia Andrew ambaye alitoka katika timu ya TP Mazembe. Sasa Ndivyo ambavyo Gael Bigirimana anaenda kuitumikia katika timu nyingine, mimi sijui, lakini pia ndivyo ambavyo ameshakwisha kupigwa chini na klabu ya mabingwa barani Afrika anayezungumzia Yanga. Swala hili likawa limezua maswali mengi, wengine wametamani kujua labda nyie mnafanya makosa kwelikweli, kwa sababu wamemtema kiukweli, sasa wamemfukuza kwelikweli Bigirimana. Swala hili limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua labda ni kwa nini wamemfukuza, labda vigezo gani ambavyo vimewafanya mpaka wamfukuze na kuonekana kwamba Gael Bigirimana hakuna anachokifanya katika klabu ya mabingwa barani Afrika, labda ni kipi ambacho sasa inasemekana wazi kwamba ni kutokana na issue kubwa ya kuto kuonekana kufunga magoli mara kwa mara. Swala hili likawa limezua maswali mengi, hata JSM uongozi wao Sports ukakaa chini na kuzungumza na rais, hapa namzungumzia Engineer Hersi, na kukaa na kumshauri na kushauriana management ya ushauri katika upande wa Yanga, ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, pale mitaa Jangwani, basi utapata makao makuu yake yanapakana kabisa na Kariakoo. Sasa swali hili likawa limezua maswali mengi, inasemekana wazi kwamba kumbe Gael Bigirimana hakuna anachokifanya mbele, of course anapangiwaga sana mbele kwenda kucheza na kuonyesha uwezo wake mkubwa kweli kweli. Chini ya kipa wanamzungumzia Mdaka Mishare screen protector, namzungumzia Djigui Diarra, ndugu na Aziz Ki bwana, ndo ndugu yake, si ndo ndugu yake wa damu. Of course ndio story ambazo zimetufikia hapa studioni. Imesemekana wazi kwamba Gael Bigirimana atunaye katika klabu ya mabingwa barani Afrika ambayo imezaliwa mwaka 1935. Swala hili likawa limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, labda pengine wanasema labda sababu ni ipi hasa mpaka wamemfukuza Gael Bigirimana katika hatua ya hapa na pale. Mimi of course sina jibu by the way, lakini pia ndivyo ambavyo nimejaribu kuwapa stories yote ambayo ime happen this time around. Imenifikia hapa studioni kwetu namba moja, ikisemekana wazi kwamba Gael Bigirimana tunaye Mburundiani huyu hapa, anaungana moja kwa moja na kocha msaidizi wa Yanga, hapa namzungumzia kocha Kenzo. Sasa ndio hivyo ambavyo huzuni imetanda kwa kweli, mashabiki wa Gael Bigirimana washakwisha kumkosa katika klabu ya mabingwa barani Afrika Gael Bigirimana. So tungoje makubwa kwa kweli katika timu ya mabingwa barani Afrika, I mean club bingwa barani Afrika, basi atoshiriki katika hatua ya hapa na pale, sijui, lakini ndivyo ambavyo wametangaza kwamba Gael Bigirimana hatunaye tena katika klabu ya mabingwa barani Afrika. So lile likawa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na limeonekana likiwa huzuni kweli kweli. So ametemwa katika klabu bingwa barani Afrika inaongozwa na upande wa Yanga, ndivyo ambavyo atocheza katika uwanja wa Alhilal tena. Sasa swala hili limetufikia hapa studioni, nimejaribu tu kuwajuza kwa ufupi. Of course cha kuambia na cha kuwasi, Gael Bigirimana amezaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2022, kwa mwaka amini tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1993. Of course ni mdogo kwelikweli na ana umri mdogo kwelikweli, lakini ndivyo ambavyo tumeshakwisha kumkosa katika klabu ya mabingwa barani Afrika. Nini mtazamo wako? Nicheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi unapenda kuniita Screen Protector, nipo ndani ya Rich Sport kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Kisha kwamba usiniache, subscribe kwa wingi, share, like, comment, utakuwa mjanja kila siku. Once again, ni Screen Protector. Kisha kwamba umesubscribe na kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Wala hatunaga mbambamba. Ndivyo ambavyo ninaenda. Subscribe kwa wingi, usiniache, pitia video zote za chini kupata habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Tusupport mradi upate habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtote mchapo kwa mbele nao. Richard Sanga ndani ya Rich Sports wanakupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%, kwa sababu tunakupa habari ambazo tumezichanganua, tumezitafuta na zenye ukweli ndani yake, na wala siku zote hatunaga mbamba. Tuzidi kupa update zote za timu hapa Tanzania. Je, kuna kipi ambacho kinaendelea? Kwa habari zote usiniache. Hii ni Rich Sports, subscribe kwa wingi once again. Nite.
We crave for a ray of sunshine. Now we are